Utimamu wa afya. Kwa hiyo these are three key areas. La nne definitely ni mashabiki ambao nadhani leo mmeona jinsi gani ambavyo Wydad na Raja ni maarufu sana kwa ushangiliaji, lakini mashabiki wetu waliweza kuwazima kwa sababu tulihakikisha kwamba kila shabiki anakuwa na vuvuzela ndani, na tuwashukuru sana mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa namba na wameweza kushangilia timu yao.
Ushindi back to back, mmetoka kupata ushindi mkaja Ihefu kule mkaja mkapata ushindi mkampiga mtani wenu na hapa mmempiga Wydad Casablanca. Labda wewe si unaweza ukatoa neno lolote kwa wanasimba?
Na tunawashukuru sana wana Simba na nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mechi hizi bila uhamasishaji wenu hizi mechi haziwezekani. Na lazima tujue kwamba hapa, na hata ukiangalia kwenye page ya Wydad wanasema Wydad traveling to Tanzania, hawajasema Wydad traveling to play Simba. Wydad inasafiri kwenda Tanzania, ili tuwe tunalipigia mistari mara nyingi sana. Hapa ni Tanzania, hapa ni Tanzania inaongeza kupata points kwenye ubora wa timu zake. Hili ndio tuliweza kulifanya leo, tukumbuke hilo. Na ndio maana sasa hivi Tanzania ina timu nne kwenye mashindano ya Afrika. Kwa nini? Kwa sababu timu zetu zinaendelea kukusanya pointi nyingi sana, na ndio ubora wa ligi. Mnakuwa na ligi ambayo timu nyingi zinashiriki mashindano ya Kiafrika, mnaendeleza kukuza ubora wa vilabu vyenu na ligi yenu kwa ujumla.
Shukrani sana Steve.
Nashukuru sana jamani, nawashukuru sana. Thank you so much.